Falume mwanangu.
Kuua baba?
Ndio.
Unadhani itakuwa ni jambo rahisi baba kumuua mtu kweli? Ni mdogo wetu tuko hapa, tuko naye, ni mdogo wangu niko naye naishi naye, ni jambo rahisi hilo?
Mwanangu, usije ukachezea kitu utawala. Utawala ni jambo la heshima katika pande zote. Ninachokuomba mwanangu, mimi nitakufundisha namna ya kuweza kumfanya vile Bilali. Bilali lazima aondoke duniani.
Unasema baba ni kweli, utawala ni mzuri, lakini napata mashaka jinsi ya kumuua Bilali.
Mashaka gani?
Napata wasiwasi kwa sababu ande Bila na kijiji, yani watu wanamjua. Sasa nafikiri iko viza kenehe.
Sasa hata kama wakiwa wanamjua kijijini sawa, bandebile ndawamanile kihang'wane eh? Walio wengi hawajui kwamba yule sio mtoto wangu, wanajua ni mtoto wanajua tu ni mtoto wangu mimi. Naona ina maana ukikaa katika kiti cha kifarume watajua tu ufalume bado uko katika uzawa wangu.
Nipe mbinu baba, nimekubali.
Mwanangu, nakuhakikishia unipe siku hizi mbili, maana zimebaki siku chache kukabidhi ufalume.
Mbili,
Ishiku ijibili nakubiza nakwinagira ijibu.
Sawa sawa gete.
Na kuonya hiyo iwe ni siri yako, na tukifanikiwa kuna zawadi kubwa niliyokuandalia mwanangu. Yani ni hivyo. Nimeumaliza mchezo, nimeumaliza mchezo. Mfalme ni mwanangu Malele, ataendelea kutawala ardhi hii ya Mfufumo. Na si Bilali tu, na babake na Bilali ambaye kakangu nilimuua mimi, marehemu kakangu. Niombeeni, niombeeni, niombeeni kwenye miungu ya ardhi ya Mfufumo.
Mfalme, sisi hatuna uwezo wa kukuombea, na mtabiri ametuambia, amekuja kukuambia masharti uliyakeuka.
Hakuna namna, hakuna namna, hakuna namna.